Jasuba, nataka kusema hivi.
Kwani yeye ni shoga?
Nataka kusema hivi.
Usiku alichwanyora usiku.
Oda majamaa, oda, oda. Nataka kusema hivi.
Hakuna maneno. Lakini anapinga babu.
Bwana, Bedmo.
Pia mimi sina maneno na wewe. Lakini ongea paki leo.
Giri
Usiku wa manane niko vita manake baba
Baba ya huo mungu ngithi wuoyo.
Wo baba.
tokiwa huo mondo.
Tukori iga ana wewe jab.
Sasa fanya hivi, nyamaza nyamaza.
Hapana. Sawa, nataka kusema hivi.
Make your point.
Nimesikia wakileta hapa mada wakisema ati kutoka Ruto aingie kwa uongozi.
Changanya wewe.
Ni nini amefanya? Mimi nataka kusema hivi. William Samoei amefanya vitu mingi sana lakini nyinyi hamuoni. William Ruto kitu amefanya ya kwanza ni kuua watoto wenye walitupwa Kware.
Nyuma kidogo yao.
Kitu ya pili, William Samoei Ruto alifanya Gachagua akaenda nyumbani. Kitu ya tatu, William Samoei Ruto alileta handshake na akapatia watu wengine kazi. Hiyo ndio kitu William Samoei Ruto amefanya kazi, amefanya ya maana. Na mimi nataka niambie watu, kama wewe unangojea kwa hii kiwanja William Samoei Ruto atafanya kazi hadi Yesu azaliwe, tena Yesu atazaliwa ama afufuke, ndio William Samoei atafanya kazi.
Tumpe tu 7 years.
William Samoei atupatie 90 years kama venye nani aliongoza. Hakuna kitu William Samoei anaweza deliver. William Samoei kitu anaweza fanya ni uongo mingi. Uongo mingi, na anaweza kuja kudanganya hapa atafanya atafanya. Alidanganya hapa watu wa Soweto hapa ataenda kuwatengenezea barabara. Ameweka viraka. Zile ni viraka. Kuna kitu amefanya pale. Alafu wewe unakuja una support William Samoei Ruto. Sisi tunataka tuseme hivi. Sisi ni Wakenya. Unajua wakati tunachagua viongozi tunachagua watufanyie kazi. Lakini hao viongozi hakuna kitu wanatufanyia. Hao viongozi ni PR wanatupigia. Unapata 5 years na ikiisha baki 1 year. Ndio anakuja na kutengenezea barabara kamoja na kudanganya na uongo na nakupatia pesa kidogo unampigia kura. This time mimi nataka niambie Wakenya, tuangalie viongozi wenye tunachagua. Sisi Wakenya pia ni watu wajinga. Ukishakuja kudanganya hapa na 200 ama 500, ukivaa t-shirt, ukikimbia, wewe unachagua mtu mwenye upendi.
Sio ujinga, ni njaa.
Na mimi nataka niambie Wakenya, kitu tena imeharibu hapa Kenya, watu wanaabudu chama sana. Ati Raila akisema ama William Samoei akisema ama Ruto akisema ama Mudavadi akisema ama Kalonzo akisema, wewe unafuata. Wewe hujui hao watu walishatengeleza. Hawa watu wanachaguanga watu wenye wanaenda kuwatetea bunge. Ndio kwa sababu unapata mtu kama Miguna Miguna, mtu mwenye amesoma hawezi chaguliwa kwa sababu ni mtu anaweza tetea Wakenya. Unampata mtu kama Sonko hawezi chaguliwa kwa sababu ni mtu anatetea Wakenya. Wanataka kuchagua watu wenye wanawatetea peke yao. Ukitaka kuangalia hii Kenya utapata membi wawili watano ndo wanafanya kazi, ama gavana mmoja ama wawili, ama seneta mmoja ama wawili ndo wanafanya kazi. Wenye wamebaki wote ni takataka bure. Nikiongelea swala ya nani, huyu spika wa nini wa bunge Wetangula. Wetangula, unajua mimi nataka niwaambie kitu moja. Sasa nikifanyia mtu kitu mbaya, siku moja itakuja kujilipa. Wetangula alifanya kitu mbaya kuimpeach Gachagua. Alikuwa anachekelea akiongea zile kizungu za Kiluya pale, akiimpeach Gachagua. Lakini hakuwa anajua one day one time hata yeye ataenda nyumbani. Sasa ni wakati yake William Samoei Ruto peleka huyu jamaa nyumbani.
Aende.
Akishaenda nyumbani ndio sisi pia tujue kumbe Mungu analipishanga. Unajua usiifanyie mtu mazuri mabaya kama bado unazaa. Hata kama nimefanyia mtu mabaya, mtoto wangu atapata laana kwa sababu unajua unazaa. Wetangula hakuna kitu amesaidia naye Waluya. Waluya ameteseka miaka nenda miaka rudi. Wetangula ni watu wanatetea tumbo zao. Unapata Mluya amesoma lakini hana kazi. Mluya unapata walimu wengi hapa wako ni Waluya wanaongea hapa Kizungu, lakini mwalimu bado anafanya kazi ya PTA. Analipwa 8K ama 15,000 na mwalimu anafaa alipo pesa ya maana. Mwalimu bado anaishi kwa nyumba ya kibanda kwa sababu wakina Wetangula. Mimi nataka nikuambie Wetangula, hata ungekuwa mtu mzuri ungekuwa ushaenda nyumbani. Uende ulime miwa. Sisi tuwezi kukubali viongozi wao wanapenda tumbo yao peke yao. Wetangula aende nyumbani.
Endeni maandamano watu.
Na mimi nikiongelea mambo ya yu kidogo. Mimi nilikuwa na marafiki wangu kama wawili watatu hapa. Tuliwaambia hao watu. Tuliwaambia mambo ya EU, wachie wenyewe. Lakini siku ya EU sisi tuliambiwa Gachagua ametulipa tukuje tupige Raila Odinga vita. Lakini si hivyo. Mimi niliwaambia uweze fundisha mtoto class mara tano, anaripiti mara tano tena kuja mara sita pite. Hiyo ni uongo. Hiyo ameibia mtihani. Hata hii Raila angepita, ningejua ameibiwa. Kama hii ya kwake hapa imemshinda, huko angepita aje?
Summarize.
Nikimalizia, Mimi nataka niwaambie, mimi kwa roho yangu nimefurahia kwa sababu Raila alianguka, lakini siku hiyo nililala mzuri, nilikunywa pombe nikalewa sana kwa sababu nimefurahia. Na Raila, bwana Raila kuna roho saba. Hakuna mwanasiasa mwenye ako na roho kama Raila. Ingekuwa mimi ningekuwa nimejua kitambo siko kwa hii Kenya. Lakini Raila bado tena utaona 2027 anasimama president. Amebaki na roho ngapi? Amebaki na roho moja. Saba zimekufa, lakini sita zimekufa, imebaki moja. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, ukitaka Wakenya wakupende saa hii, wacha wenye wanakudanganya. Mimi nakwambia for free. Wachana na William Samoei Ruto. Umeanguka kwa hiyo kiti, kuja kwa raia, uwaambie ulikuwa umepotea. Sasa umerudi, umekuja a good direction. Nataka nikuambie ukienda kwa William Samoei Ruto 2027 Raila Amolo Odinga, na kuambia babangu amuke. Wewe utasafirishwa na William Samoei Ruto na ile barabara yenu, mwingine anaenda Sugoi, mwingine anaenda Bondo. Na tutaka tukufanyie hivyo. Raila tunakupenda, rudi kwa wananchi, wananchi wanateseka. Unapata mwananchi mwenye alikuwa anaishi kwa one bedroom, anaishi kwa nyumba ya mabati. Wengine walirudi nyumbani, wana kazi. Hata wenye wanasifu William Samoei Ruto hapa, rent imewashinda kulipa hapa. Wanasemanga tap tap ndio walipe nyumba. Asanteni.